Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, leo ni Dominika ya kwanza ya Kwaresima. Tumeingia ule muda wa kuweza kujichunguza kwa siku 40. Uhusiano wetu na Mungu ukoaje? Uhusiano wetu na ndugu zetu unakaa namna gani? Tunaanza kujichunguza sisi wenyewe, sio kuangalia watu wale wengine, kuangalia madhaifu yetu, jinsi tunavyosali, jinsi tumelegea katika maadili, jinsi tumepotoka katika maneno, katika mawazo na katika tabia zetu. Tuchukue muda huu tukiomba Mungu Mwenyezi atujalie ili neema zake ziweze kutujenga na tuweze kukua katika mahusiano naye. Na katika hii Dominika ya kwanza ya Kwaresima tunafundishwa kwamba kwa neema ya Mungu tunashinda vishawishi. Majaribu yapo katika pande zote. Kila mara unapata vishawishi kwa sababu ya kukosa kazi, kwa sababu ya tamaa ya macho, kwa sababu ya tamaa ya mali, kwa sababu ya tamaa ya vitu. Na wakati ambao tunapata hizi vishawishi, sio kwamba hiyo ni dhambi, lakini wakati ambao tunaanguka katika vishawishi hivi, ndiyo tunamkosea Mungu, kwa sababu ametupatia nguvu za kushinda, lakini tunatawaliwa na huyu shetani. Basi tuombe Mungu ili atupatie nguvu, atujalie neema ya kushinda vishawishi vyote, kushinda majaribu ambayo tunayapata katika maisha yetu. Katika somo letu la kwanza natoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 7 hadi ya 9, sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 7. Na tunaona kwamba Mungu anamuumba Adamu na Hawa, na Hawa wote anawapatia bustani. Na hii bustani iko na kila kitu. Sio kwamba walikuwa wanapungukiwa na chochote, lakini Mungu aliweza kuwapatia kila kitu. Lakini tunaona ya kwamba huyu Hawa anapata jaribu, anajaribiwa na anaanguka katika hiyo jaribu, anashawishiwa na yule nyoka kwa sababu ya tamaa. Sio kwamba alikuwa anapungukiwa na kitu, lakini ni tamaa, alafu inamwangusha. Na katika hali hiyo anaona kwamba amekuwa uchi. Katika maisha yetu tunaona kwamba mara nyingi tunapata tamaa na tunaanguka katika majaribu, na sio kwa sababu tumekosa kitu, lakini kwa sababu ya tamaa. Uko na pesa na una tamaa ya pesa nyingi, unajaribiwa. Uko na mali, unataka kuwa na tamaa ya mali nyingi, unaanguka katika jaribu. Uko na ndoa, unakuwa na tamaa, unaanguka katika ndoa. Uko vile vile na imani, lakini unakuwa na tamaa ya kuona kwamba ni kama huombi vizuri, unaanguka katika jaribu hiyo. Sisi hatujaumbwa kwa ajili ya tamaa. Mungu ametupatia kila kitu chema, na kwa sababu ya tamaa ya macho ama tamaa ya kusikia ama kwa sababu ya tamaa ya moyo tunaanguka katika majaribu. Na hayo hayo ndio tunayaona katika Injili ya leo ambao imetoka Injili Mathayo sura ya 4 aya ya 1 hadi 11. Adamu alishindwa na kishawishi. Wana wa Israeli hivyo hivyo jangwani walishindwa pia na kishawishi. Lakini Yesu mwenyewe anatupatia mfano wa kuweza kushinda vishawishi. Na katika hiyo Injili tunaona Yesu baada ya ubatizo wake anaenda kule jangwani kwa siku 40 na anajaribiwa na huyu shetani. Tunaweza kusema kwamba yeye aliingia katika jangwa, ile jangwa ambayo saa hizi tunasema kwamba tumeingia jangwa ya mawazo, jangwa la kiroho, jangwa ya ndoa, jangwa ya yale mema ambayo tunayatamani lakini hatuyapati. Kwa hivyo tunaweza sema kwamba katika jangwa hili Yesu ambalo aliingia ndio hiyo jangwa ambalo tuko nayo. Na yeye mwenyewe katika jangwa hili tunaona anajaribiwa na vitu vitatu: chakula, vile vile anajaribiwa na utajiri, na hivyo hivyo anajaribiwa kiroho.
Na katika jaribio hizi tatu tunaona huyu ambaye anamjaribu anajua Biblia vizuri sana. Anajua kile ambacho anataka kumjaribu nacho. Na Yesu alijaribiwa na zile vitu tunaweza sema kwamba labda shetani kwake alikuwa anaona kwamba Yesu anasihitaji chakula, kwa sababu alikuwa kwa jangwa, akaona kwamba ako na njaa, akamjaribu katika hali ya chakula, akamjaribu kiroho, kwa sababu yeye aliona kwamba yeye ako na nguvu nyingi, kwa sababu kumweka juu ya hekalu ili aweze kujijaribu, alikuwa anataka kuona yeye moyo wake uko namna gani, roho yake iko katika hali gani. Alafu kumpeleka juu ya mlima ili amwambie amwabudu, alikuwa anataka kumpatia utawala. Lakini tunaona katika jaribio hizi tatu huyu Yesu aliweza kushinda. Katika maisha yetu tunaona kwamba majaribu yanatujia. Kupata jaribu sio shida. Kupata kishawishi sio shida. Na tunapata vishawishi kwa kuona na macho yetu, kwa kusikia na masikio yetu, na hisia zetu. Na wakati ambao tunapata hizi zote, tunaona kwamba tunajaribiwa na kile ambacho tunakihitaji wakati huu. Unataka kazi, alafu unaanza kufikiria jinsi ya kuweza kupeana pesa upate hiyo kazi. Katika ndoa hivyo hivyo, kwa sababu ya tamaa. Ama labda unasikia kitu alafu unaanza kubadilisha mawazo yako. Kwa hivyo tunajaribiwa na kitu kile ambacho kinatutamanisha katika maisha yetu. Hakuna siku ambayo utajaribiwa na kitu ambacho utamani. Na huyu shetani anajua kile ambacho unakihitaji. Anajua saizi unataka mtoto, anaanza kutafuta njia gani ambazo ataweza kukuharibu. Anajua anatafuta madaraka, anatafuta jinsi. Anajua wewe umekomaa katika imani, anataka wewe kukupotosha. Na ni katika hali hii vishawishi vinaweza kuja za ndoa, za kuweza kudanganya, ya kuweza kukosa hata kuja ibada, hasa kuacha mfungo kama vile tumeanza mfungo, ama wewe mwenyewe katika yale maadili ambayo umeyawekea, ama unaanza kufuta, unaingia katika maisha ya giza kwenda kwa huyu mganga. Na wakati ambao unaingia katika hali hii, unashindwa ni kitu gani ambacho unakifanya. Lakini hebu tujiulize, Yesu aliweza kujaribiwa na hizo jaribu tatu, lakini hebu tuweke katika maisha yetu. Je, wewe ni jaribu gani ambalo kila wakati unaliangukia? Ni kishawishi gani ambacho kila wakati unakiangukia? Na hapo unaingia katika dhambi. Ni kitu gani ambacho kila wakati shetani anakushinda nacho ama anakushinda katika jambo hilo? Na kwa nini usiweze kumuiga Yesu Kristo? Kwa sababu yeye hakufanya na nguvu zake, alitumia Biblia kumshinda shetani. Na hivyo hivyo hata na wewe mwenyewe hauwezi kushinda majaribu ama vishawishi kwa nguvu zako. Ni neema za Mungu zinaweza kusaidia kuweza kushinda. Na ndiposa tunaambiwa kwamba katika somo letu la pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya ya 12 hadi 19, anatukumbusha kwamba kwa njia ya Adamu dhambi iliweza kuingia ulimwenguni, lakini kwa njia ya Yesu Kristo tuliweza kuwa viumbe vipya. Ndugu zangu, kwa nguvu zetu hatutaweza, lakini kwa neema za Yesu Kristo tutaweza kushinda shetani. Shetani ako na akili, lakini kwa neema ambayo Mungu amekupatia uko na akili zaidi. Shetani anaweza kuwa na uwezo, anaweza kukuletea utajiri, anaweza kujaribu na sifa, lakini neema za Mungu zatosha. Kwa nguvu zako hautaweza kushinda, lakini ukaribishe Yesu Kristo katika maisha yako, ndiposa uweze kushinda vishawishi vyote ambavyo vinakujia. Vitakuja kila wakati, vitakujia katika mawazo, zitakuweza kujia katika ndoa, zitaweza kujia katika kazi, katika maisha yako, lakini jua kwamba uko na uwezo wa kushinda shetani. Usianguke katika jaribio moja kila wakati, katika kishawishi hicho hicho. Huu ni wakati wa Kwaresima. Omba Mungu akujalie neema zako ili uweze kubadilika, ili uweze kusimama imara, na zaidi ya hayo umtegemee Mungu katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristu. Tuombe. Ee Baba mwema, tunakushukuru kwa sababu unapatia neema za kushinda yule mwovu shetani.
Tuneemeshe kila wakati, tusidi kumshinda katika majaribio yale ambayo anatuletea. Tamaa isitutawale, lakini tuweze kuona neema zako katika maisha yako. Natuomba hayo kwa njia ya Kristu na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na ambariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema ya mfungo.
Mkombozi mkuu,